Naam, bwana mtazamaji, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na sakata zito kidogo la moja kati ya wafanyakazi wa pale WCB Wasafi katika kipindi cha Sports Arena. Sports Arena, kipindi cha michezo cha asubuhi kabisa, moja kati ya vipindi ambavyo vinafanya vizuri sana pale Wasafi.
Ndio. Hapo tunamzungumzia Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe ni mmoja kati ya wafanyakazi wazuri kabisa wa timu ile ya WCB. Ndio.
Naam. Sasa Edo Kumwembe bwana ameliamsha dude huko baada ya vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni ambapo Harmonize mwenyewe amereact. Bwana Harmonize anafuatilia sana kila kitu ambacho kinamhusu yeye katika mitandao ya kijamii kiasi kwamba hata hii ameamua react kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Story bwana, hebu tuelezee imekaaje kaaje?
Bwana, ni story ni kwamba kuhusu gari ya KAJALA. Yaani issue nzima imeanzia hapo.
Ndio.
Ushaelewa? Issue nzima imeanzia hapo kwenye gari, kwenye lenji ya KAJALA ambayo inakuja, ambayo iko Tunduma.
Range.
Issue ndio imeanzia hapo. Kuna mambo mengi yamejitokeza, lakini Harmonize akaja kuchukia sasa baada ya Edo Kumwembe kuandika vitu ambavyo sio vizuri katika peji yake nzima ya Instagram. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy bwana akaamua apite nayo. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kumbe bwana, kuhusiana na swala la mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana kumletea KAJALA gari, maana imechukua muda kidogo sasa hivi kama wiki mbili hivi zimepita tokea atangaze kwamba kuna gari anataka kumpa KAJALA ambayo aina ya Range. Watu wameanza kuona kama vile masiara, anatafuta kiki, uongo na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi hapa tunaona kwamba mambo yameanza kuwa real, mambo yamekuwa live. Harmonize mwenyewe ameamua aanze kuweka vitu wazi.
Ndio maana kwamba hivi hata watangazaji wenyewe wa WCB walijua kwamba ni kiki.
Ndio.
Ndio maana kama wakina Edo Kumwembe hawa waliona kwamba ni vitu vya masiara na vitu ambavyo haviko real. Sasa ndio maana bwana mtu mzima Konde Boy amemind na ameonyesha wazi kabisa kwamba jambo ambalo analizungumzia na jambo ambalo lipo kuhusu KAJALA na gari lake hilo la Range liko wazi.
Ndio. Na ni kweli.
Na ni kweli, na amefunguka na ameonyesha katika jamii nzima ya Tanzania na watu wote waweze kuelewa kuhusu hilo swala.
Na tumeona. Na tumeona bwana gari kweli bwana inakuja. Gari tumeiona. Gari kali kweli kweli bwana. Na ni gari mbili bwana. Moja ishafika nyeupe.
Moja nyeupe ishafika na nyeusi ndio iko Tunduma. Kwa hiyo tutegemee wiki hii itakuwa ishafika Bongo hapa da, kwa ajili ya ndio.
Bwana. Kwa ajili ya kumkabidhi bibi KAJALA. Sawa sawa.
Bwana kuna ujumbe hapa alianzisha Edo Kumwembe.
Ndio.
Sasa ule ujumbe ndio umezua matatani na mpaka mtu mzima Konde Boy akaamua afunguke mambo makubwa makubwa mno. Ngoja nikusomee ujumbe ambao aliandika Edo Kumwembe kwanza katika peji yake nzima Instagram, alafu tutaangalia nini ambacho Konde Boy ama Harmonize amekijibu katika peji yake nzima pia ya Instagram.
Ndio.
Edo Kumwembe bwana ameandika hivi: Show me, mbona hii issue binafsi sana? Anyway, Mama Esther fanya wepesi.
Ndio.
Ilikuwa ni caption fupi tu, ni caption ambayo ukiangalia kwa makini inahusu mambo ya mpira.
Ya mpira, mambo ya football.
Mambo ya mpira na mambo ya football, kwamba anamwambia kuna Shomari Kapombe na namna gani vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kuna jamaa hapa akaja akatoa comment yake.
Watu wao wanazengo hao.
Watu hao. Huyo bwana anaitwa Nyange.
Ndio.
Nyange underscore GS. Nyange bwana akaandika hivi: Harmonize kaomba msamaha kwa gari, mkamsifia, mwamba katoa goli tu, mnasema hisho binafsi ni kuonesha uzito wa kujitia kosa.
Ndio.
Umeona bwana huyu? Huyu bwana Nyange GS ndiye ameanzisha chokochoko sasa hivi. Umeona? Sasa hapa bwana, Edo Kumwembe akaona ngoja nipige jiwe. Ushaelewa? Kwa hiyo Edo Kumwembe akaja akapiga jiwe lingine, akamwambia kwamba akamjibu Nyange sasa. Akamwambia Nyange, nani alimsifia? Nani? Mbona huyo dada au tujamwona hilo gari? Achana na bla bla za mtandaoni. Una dongo hilo? Una dongo kaka?
Bwana, huyo Edo Kumwembe sasa huyo.
Huyo Edo Kumwembe kaamua kupiga sasa Ikulu kwamba anazidi kuaminisha watu kwamba achana na bla bla za mitandaoni, kwamba ni kiki,
Kwa hiyo swala la Harmonize kununua Range na kumkabidhi KAJALA ni bla bla.
ni bla bla za mtandaoni.
Katoka kwenye football, kaingia kwenye udaku fulani
Kaingia kwenye udaku ambao unamhusu Harmonize na KAJALA na gari lao la Range, kwamba naambia watu kwamba zile ni bla bla za mtandaoni, sio kweli, msiamini.
na KAJALA. We, bwana.
Ndio
Konde Boy amemind sasa.
sasa hicho ndio imemkera Harmonize. Unasema nini wewe? Unasema mimi napiga bla bla kati mimi
Bla bla. Natoa milioni 100 kununua Range unasema bla bla.
napambania penzi. Unazungumza nini wewe Edo Kumwembe?
Sio mchezo, usingizi wa mtu unacheza nao.
Unazungumza nini Edo Kumwembe?
Ai bwana.
Kaona ngoja mimi nikupige dongo sasa.
Ndio.
Kapiga dongo na Harmonize.
Harmonize kafumua mshono.
Kafumua sasa akaona hapa ngoja mimi sasa nikomoe.
Kapiga kwenye mshono. Hataki masiala.
Sasa ile mimi anasema mimi nafanya bla bla, lakini mimi nalilia penzi. Mimi namaliza hela.
Akasema sasa na
Kapiga dongo sasa.
Ndio.
Kwa hivyo kama vipi hivyo somea hapo.
Aha, bwana Harmonize bwana, of course bwana Harmonize ameona kwamba hii issue sio ya kuifumbia macho.
Ndio.
Kwa sababu akianza yeye watakuja wengine nao pia watakuja kusema.
Watakuja kuongea hivyo hivyo, watasema kwamba ni bla bla nini na nini, vitu kama hivyo.
Akaona bora amalize hapa hapa akate mzizi wa fitina bwana.
Ndio.
Sasa bwana Harmonize kupitia page yake ya Instagram amejibu lakini kistaarabu kabisa kwa heshima na taadhima.
Document ndio.
Huyu ni Harmonize sasa kwenye Insta story yake pale ameandika kwamba amesema kwamba kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kama kichwa cha habari, asante kaka yangu, akamtagi bwana Edo Kumwembe.
Ndio. Ndio. Edo Kumwembe. Edo Kumwembe. Ndio.
Mungu akubariki sana. Ipo siku na sisi watoto wa mtaani tutapata tutapatapata. Amesema hivyo tutapatapata kwenye huo uwezo wa kununulia vitu vya thamani tunaowapenda, ila pengine hata nia tu ya kusema nitalinunua pengine ingekuwa na maana kubwa, na ningetegemea kama kaka yangu ungeniunga mkono, kwa sababu inatosha kabisa kuupa thamani msamaha wangu kupata ni majaliwa, tuombeane.
Watapata pata. Ndio. Bwana wewe.
Harmonize huyo. Harmonize siku hizi unajua anaandika point Anaandika vitu vizito.
Anaandika pointi, anaandika vitu vizito, vitu ambavyo ni fact.
Uwezi ukaimagine kwamba vijana wadogo wadogo tunaweza kuwa na maneno ya busara namna hii.
Busara na hekima.
Lakini akaendelea kupata ni majaliwa, tuombeane. Akasema kwamba kikubwa uzima, pengine na sisi tukifika huko amesema hapa Harmonize kwamba kikubwa ni uzima, pengine na sisi tukifika huko. Akaendelea hapa, maana bwana Harmonize bwana ameandika vitu vizito kweli kweli, kiasi kwamba kuna kitu kimoja hapa chini amekiweka kuna kitu hapa mwishoni amesema kwamba kikubwa ni uzima, lakini Mungu akijalia kufika huko.
Vitu vingi. Kikubwa.
Amemalizia nini hapa?
Kukuajiri. Kwenye kukuajiri. Ndio maana yake.
Amesema kwamba kikubwa uzima, pengine na sisi tutafika huko kwenye kukuajiri.
Tutafika tutafika huko. Ushaelewa?
Dongo zito hilo.
Ndio dongo nzito kwa sababu yule yuko chini ya WCB, chini ya Diamond.
Hilo dongo zito. Yuko WCB. Kwa hiyo yani Harmonize anasema kwamba na yeye pia iwapo insha Allah kikubwa uzima, iwapo na yeye pia akifika huko kwenye kuajiri watu, basi mambo yatakuwa murwa.
Itakuwa sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa kuna mtu amemwajiri mtu kwa ajili ya kumsema mtu hapa.
Ndio, ndo iko hivyo, ndo iko hivyo, ndo iko hivyo. Yaani bwana, mambo ndo kama hivyo, mambo chembwele, yani
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa sawa.
mambo ndo kama hivyo bwana. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini
Basi kwa wadau waweke maoni yao.
kwa wadau cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya updates zaidi.
Sawa sawa.